Mtazamaji wa Mafoto Media, karibu mtaa wa soka. Leo tuko hapa katika jengo la Haula Mall maeneo ya Upanga, na hapa kuna mkutano wa waandishi wa habari ambao umeitishwa na klabu ya Young Africans, na tuko hapa timu nzima ya Mafoto Media kuja kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika klabu ya Young Africans. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe yupo hapa kutueleza ni kipi ambacho kinajiri katika klabu ya Young Africans.
Wanachama na mashabiki wa Young Africans, tuliwaahidi hii ni wiki ya furaha kwa wananchi, ni wiki ya moto, ni wiki ambayo tutakuwa na mambo mengi ambayo yanafuatana. Hii la jezi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya Jumatatu, wiki hii mpaka inafika mwisho kwa maana ya Jumapili, tayari jezi mpya za Young Africans zitakuwa zimezinduliwa. Kwa hiyo tuna leo Jumatatu mpaka Jumapili, hapa katikati uongozi wa Young Africans utakwenda kuzindua jezi mpya kwa ajili ya msimu unaofuata. Na nyie mnatufahamu sisi kwenye masuala ya jezi huwa hatuna kazi mbovu. Msimu huu tumesema tusilete tu jezi, msimu huu tulete nguo za sikukuu, kwa maana mtu anaweza akavaa na akafanya kuwa mtoko kwenda kwenye shughuli zake nyingine akiwa na jezi ya Young Africans. Ndugu yetu Sheria Ngowi imefanya kazi kubwa sana kwenye kudesign kit zetu, na niwahakikishie safari hii tuna best kit, tuna jezi ambayo mkiiona kwa mara ya kwanza mtaamini maneno yangu kwamba ni kit ambayo haikuwahi kutengenezwa kwenye ardhi hii. Ni jezi bora kabisa, na tunaamini kutokea pale ambako msimu umalizika, jezi yetu ile ya kijani iliingia kwenye top 3 ya best kit za Afrika. Msimu huu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kit zetu zote tatu kwa maana ya home, away na ile third kit zitafatana kwenye orodha ya jezi kali barani Afrika. Zote tatu zitaingia kwenye top 3. Hili nawaahidi kwa sababu tumeona jezi ambazo zimekuja, quality yake, designing yake ni jezi ambazo zinavutia kila mtu kuweza kuzivaa. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans, mambo mazuri yanakuja wiki hii. Haitafika mwisho kwa maana ya Jumapili tayari tutakuwa tumezindua jezi zetu. Bei ya rejareja ni shilingi 40,000. Kwa hiyo anza kuweka jezi zako lao karibu kujiandaa kupata uzi mpya wa Young Africans ambao tutakwenda kuuzindua. Jambo la pili ni issue ya usajili. Umesikia thank you zimetoka. Wanachama wanauliza thank you zinaendelea au ndo zimeshamalizika? Na hawa majembe ambao kila siku mmekuwa mkisema mmeongeza, lini tunaanza kuyaona? Kujibu swali hili, ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki ambao mnafuatilia mubashara sasa hivi, thank you bado hazijafika mwisho. Thank you bado zinaendelea. Wako wachezaji baadhi na wako watendaji kwenye tofauti tofauti. Club Young Africans itakwenda kutangaza kuagana nao ndani ya wiki hii. Ndio maana nimeambiwa hii ni wiki ya moto kwelikweli. Kwa wako wachezaji, wako watendaji ambao ndani ya wiki hii watapewa thank you na klabu Young Africans na kufungulia fursa kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Hawa wanaosajiliwa sasa na wao wanakuja lini? Usajili unaenda, status ya usajili ikoje mpaka sasa? Sasa hivi kwa kuhakikishia 100% usajili wa Young Africans umeshafungwa. Wachezaji wote ambao tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kwenda kuboresha benchi letu la ufundi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo tumeyapata kwa walimu wote, tayari uongozi wetu umeshawapa mikataba yao na wamesha sign. Kwa hiyo kutokea sasa hivi hakuna mchezaji mwingine ambaye Young Africans itamsajili. Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji kwa wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua ni aina gani wachezaji wameingia kwenye kikosi chetu. Tunawatambulisha lini hawa wachezaji? Tunasubiri zoezi la utambulisho wa jezi limalizike. Kama itakuwa katikati ya wiki, maana yake wiki hii pia haitafika mwisho, tutaanza kushusha vyuma mmoja badala ya mwingine. Ni vyuma kweli kweli, ndugu yangu. Nimewaambia kuhusu jezi namba 6 na nyie wote mmekubaliana na mimi kwamba mmeshindwa kumjua huyu mchezaji atakayevaa jezi namba 6 ya Young Africans msimu ujao. Lakini niwaibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni mmoja katika wengi ambao wameongezwa kwenye klabu yetu na mabalaa yao Ni mabalaa mazito kwelikweli. Tumefanya usajili wa kishindo, usajili ambao tumezingatia sana ripoti ya benchi la ufundi kwenye kuongeza thamani na quality ya kikosi chetu. Mmesikia stori za jezi namba 6, wote mmeamini tumesajili mmoja tu. Sio mmoja. Wako watu tumeongeza kwelikweli. Tumeongeza wachezaji wa ndani kwa maana ya local players, lakini pia tumeongeza wachezaji wa kimataifa kutoka nje. Hawa nao wote usajili wao umeshafungwa. Sasa hivi ukisikia mtu anaandika tetesi kwamba Yanga inamfukuzia nani, ni muongo. Tulikuwa tunawafukuzia, tumeshawakamata na wameshakula mikataba yetu. Hatumfukuzii mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tetesi za Yanga inamfukuzia nani zipuuzieni. Tayari usajili wetu umefungwa, wachezaji wetu wote wapo tayari, na kinachosubiriwa sasa hivi ni wataalamu kutoka kwenye idara ya habari ya Young Africans, kina Amani Kimweri, kina Tonias Jakanyanga, Frank Pelumbe, Halfan, kina Priva Lwatan, kuja na mpango mzuri sasa wa kuweza kutambulisha hawa wachezaji wetu. Na nyie mnafahamu sisi hatuna kazi ndogo, hata kutambulisha pia ni kazi kubwa kwetu, na ndio maana tunaifanya kwa viwango vikubwa. Tuna set standard ambayo watu wengine watajifunza kupitia Young Africans. Mchezaji haumtambulishi tu, Mchezaji hujampata bure, umetumia fedha kumpata. Kwa hiyo lazima pia namna unavyomuannounce mchezaji utengeneze value ambayo klabu itapata kwenye utambulisho wake. Na msimu huu niliwaahidi tunakuja kitofauti kidogo kwenye kutambulisha wachezaji. Sio kila siku mnasikia tu story huko fulani katambulishwa, klabu imeingiza hela hii, huku hamjai kusikia. Mwaka huu mtasikia kwa Young Africans. Sajili tulizofanya kwa tunawatambulisha, mtakuwa mnaona kabisa kwenye utambulisho huu Yanga hapa wamepata hela hapa. Tumekuja na mpango mzuri kabisa wa kutambulisha wachezaji. Mambo mazuri yako tayari, na ni wiki hii inshallah tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu mmoja badala ya mwingine kuanzia wiki hii, mmoja badala ya mwingine. Nani waliimba tunaangusha moja moja? Nani twanga wale? Tutaangusha moja moja kuanzia wiki hii. Na ni watu kwa wakishatambulishwa pap, nyie mtasema. Lakini tulikubaliana jezi namba 6 anakuwa wa mwisho na atakuwa wa mwisho kweli. Jambo la tatu ambalo wanachama walikuwa wakiliulizia ni kuhusu benchi la ufundi. Tumeshatambulisha head coach Miguel Angel Gamondi kutoka Argentina, na kocha niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, ndugu zangu waandishi wa habari, wiki hii pia kocha wa Young Africans atakuwa ameingia nchini. Wiki hii kutoka leo Jumatatu mpaka Jumapili kocha wa Young Africans atakuwa ameshatua nchini. Kwa hiyo tukifika siku ya Jumapili mtakuwa mmeshamuona head coach wa Young Africans kwenye ardhi ya Tanzania. Wasaidizi wake ni kina nani? Stories zimekuwa nyingi, fulani vipi, fulani vipi, fulani vipi. Tuliwaambia sisi ni klabu ambayo inafanya mambo yake kwa weledi mkubwa sana. Head coach akishafika nchini ndiyo siku ambayo tutakwenda pia kutambulisha safu yetu yote ya benchi la ufundi. Tujue mapema wiki ya wananchi ni lini, tuanze safari kujiandaandaa kidogo na nini. Tumelisikia pia hili wanachama wetu, na niwaambie kuhusu maandalizi ya wiki ya wananchi, kwa 80% mambo yanakwenda vizuri. 80% kwa maana ya timu tunayokuja kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi tayari tumeshafunga makubaliano nayo. Timu kweli tunayokuja kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi tayari tumeshafunga makubaliano nayo na itatua nchini ndani ya mwezi huu inshallah, itatua hapa. Timu kweli, sio timu ya mchongo, timu kweli, timu ambayo ikifika hapa ni kama mnashuhudia tena fainali nyingine ya CAF hivi. Timu kweli itatua hapa kwa ajili ya wiki ya wananchi. Hii wiki ya wananchi mnafahamu pia huwa inaambatana na burudani ndani yake, si ndio bwana? Sasa kwenye sekta ya burudani nafikiri kwenye top artist wa Tanzania, top artist wa Tanzania wale A, artist wa Tanzania, top kabisa. Ukimention top 5 wote ni Yanga, si ndio bwana? Wale A-list artist wa Tanzania watano bora ukiwataja pale wote ni Yanga. Kwa hiyo kwa maana yako kwenye wiki ya wananchi sasa sio tu burudani ya mpira, tutapata burudani ya wasanii bora kabisa barani Afrika kwenye wiki ya wananchi. Bora kabisa barani Afrika tutapata performance yao kwenye wiki ya wananchi. Na watu wakiuliza hapa sasa, kwa hiyo mtawaunganisha wote kwenye jukwaa moja? Ndiyo, wote mnawajua na mnajiuliza uliza, wote ambao ni wa Yanga watapanda kwenye jukwaa la wananchi kwa heshima ya klabu yetu na watoa burudani wa Tanzania siku hiyo. Kama kuna mtu alikuwa kwenye lebo fulani akatoka, atakutana na bosi wake siku hiyo na wataimba. Hivyo tunafanya mpango waimbe nyimbo ya pamoja ya Yanga wote. Piga chorus verse namba 1, verse namba 2, piga kidogo kibwagizo wote. Huyu sasa akaanza yo, huyu akapiga kidogo. Yaani tunawachanganya. Nyimbo ya Yanga inatoka hapo. Kwa hiyo A-list ya wasanii bora barani Afrika wataperform kwenye wiki ya wananchi. Na nimeona msanii wetu sasa hivi Diamond ana kichallenge kimoja pale, ile mapiano ile pigwa hivi sijui nini. Kaambia Diamond achia ngoma wananchi waizoee. Ili tukifika kwa Mkapa siku hiyo ni kusimama ni ndende ndende. Hakuna kupoa. Waambie wanachama wa Young Africans, burudani ya wiki ya wananchi kwa mwaka huu ni burudani ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu tuna burudani ya wasanii wakubwa barani Afrika ambao wanakuja kutumbuiza siku hiyo. Lakini pia tumejitahidi kuboresha, kuweka vitu ambavyo vina upekee wake. Wako wageni tumewaalika kwa upande huu wa burudani kutoka nje ya Tanzania ambao watakuja pia kutumbuiza siku hiyo na kutoa burudani. Pre-season ni lini? Hapa niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia Julai 10 wachezaji wataanza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Julai 10 players wataanza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuatia. Hapa mpaelewe vizuri. Tarehe 10 wanaanza kuripoti kwa maana ya wale tuliokuwa nao msimu uliopita na wale ambao tumeshawasajili, lakini pia wakishafika pale kambini ndio tutawatangazia sasa pre-season timu inakwenda wapi, kama ngoma itabakia Avic Town au tutatoka nje ya Avic Town au tutatoka nje ya Tanzania, tutawatangazia ndugu zangu waandishi. Ila tarehe 10 ndio wachezaji wa Young Africans wataanza kuripoti kwenye camp ya timu yetu. Haya ni maswali matano ambayo nimeona kwanza kabla sijawaeleza ambacho kikubwa tumewaitia siku ya leo, ni yatolee ufafanuzi kwanza ili wanachama na mashabiki wetu wajue haya yote ambayo wanayauliza uongozi wa klabu yao unayafanyia kazi. Kwa hiyo wiki hii ni wiki ya moto, ni wiki ambayo wananchi watakwenda kupata furaha kubwa kwelikweli. Sasa basi, kwa heshima kubwa ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba niwaeleze jambo kubwa ambalo limefanya tukutanike siku ya leo. Siku ya tarehe 6 mwezi wa 7, Julai 6 mwezi wa 7 mwaka huu, kwa maana itakuwa ni siku ya Alhamis, Itakuwa Alhamis. Hebu angalieni vizuri tarehe zile. Tarehe 6 mwezi wa 7 kule Malawi kutakuwa na maadhimisho ya sherehe za uhuru wa taifa la Malawi, na watakuwa wanatimiza miaka 59 tokea mwaka 1964 walikopata uhuru wao. Kwa hiyo tarehe 6 kule Malawi ni kilele cha maadhimisho ya uhuru wa taifa lao. Moja katika wageni waalikwa ambao wamealikwa kwenye sherehe hizi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Miongoni mwa wageni waalikwa ambao wamealikwa kwenye sherehe hizi za uhuru wa taifa la Malawi itafanyika tarehe 6.
Sasa kwa heshima kubwa kabisa, serikali ya Malawi chini ya Rais Lazarus Chakwera wameialika pia klabu ya Young Africans kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwenye maadhimisho haya ya sherehe za uhuru wa taifa la Malawi. Sio kama mmeelewa eh? Serikali ya Malawi, unajua kwanza kwenye taifa hakuna sherehe kubwa inayofanana na sherehe za uhuru wa taifa hilo. Kwa sherehe namba 1 nchini Malawi itakuwa siku ya tarehe 6. Ndio itakuwa maadhimisho ya sherehe ya kutimiza miaka 59 ya uhuru wa taifa lao. Kwenye hizo sherehe, serikali ya Malawi chini ya Rais Chakwera imeona wa Malawi wanastahili kupata burudani kubwa. Na hiyo burudani hakuna taasisi nyingine duniani inaweza kwenda kuwapatia isipokuwa sisi Young Africans Sports Club. Kwa tumealikwa na serikali ya Malawi kwenda kwenye maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa taifa lao. Hii program haikuwepo, hii ratiba haikuwepo kwenye programu yetu. Kwa sababu nafahamu wote hii ni off season. Ni kipindi ambacho wachezaji wako makwao wamepumzika, wanajiandaa kuja kuripoti kwa ajili ya pre-season. Unajua kuna off season, kuna pre-season, alafu kuna on season wakati season inaendelea. Sasa hapa tupo kwenye off season. Mwaliko huu umekuja kwa uongozi wetu wa Young Africans. Sasa kwa upekee wake, kwa heshima ambayo serikali ya Malawi imetupatia Young Africans, kuona kwamba tunatosha kwenda kutoa burudani kwa Malawi wakiwa wanaadhimisha sherehe zao za uhuru, uongozi wa Young Africans ukapiga simu kwa wachezaji na kuwaambia tunatakiwa twende Malawi kwenye maadhimisho haya. Na hapa tutoe pongezi za dhati kabisa kwa wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa kwenye off season na wameitikia mwito huu. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, siku ya tarehe 5 klabu ya Young Africans itaondoka Tanzania ikiwa na wachezaji takribani 15 kutoka kwenye kikosi chetu cha wakubwa kile kuelekea Malawi. Addition hapo tutaongeza kutoka timu yetu ya under 20, tutasafiri na wachezaji kama 21, 22 hivi kuelekea Malawi. Tutaondoka siku ya tarehe 5 kuelekea Malawi na tutaondoka hapa asubuhi kwa sababu nataka tukifika Malawi tukampokee pia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anawasili Malawi, aikute timu yake imeshafika na inamsubiri. Tulipoambia hii ni klabu ya taifa, mlikuwa hamuelewi. Hii ni klabu ya taifa kwa sababu sasa hivi imefika hatua klabu hii wageni wakitazama Tanzania wakiufikiria mpira wanaifikiria Yanga. Yaani wa Malawi walikaa wakafikiria burudani ya mpira, kilichowajia akilini ni Yanga. Tanzania mpira iziko tu Yanga. Hii ni klabu ya taifa. Malawi akasema hapana, hii burudani ije kwenye sherehe za maadhimisho ya uhuru. Kwa tutafika Jumatano asubuhi, na hatutafika tu hivi hivi ndugu zanguni, kama kawaida utaratibu ni ule ule, ndege maalum. Ndege maalum. Kama kuna watu walifikiri wameumia, bado maumivu ndio yanazidi kukolea. Ndege maalum itauchukua msafara wa Young Africans kutoka Tanzania mpaka Malawi. Ikishafika Malawi inapaki pale, inatusubiri. Tarehe 6 ndio kuna sherehe zenyewe asubuhi. Baada ya sherehe kumalizika, wanakwenda kupiga chakula cha mchana, alafu wanarudi kwa ajili ya mechi. Yanga tuko pale na tutacheza na Big Bullets ya Malawi kwenye hayo maadhimisho ya siku hiyo. Ndege inatusubiri muda huo ndugu yangu. Tunatwanga ndege inasubiri pale. Kwanza nikaamua na mimi nataka nifanye shopping, nikaingia pale. Kazunguka nayo kidogo ta. Afu si ya kwetu.
Kakaa pale kidogo, unataka kutembea tembea kidogo Malawi, ndugu yangu Priva, unaingia pale kidogo. Baba rubani washa nizungushe kidogo. Unatembea kidogo Malawi, unarudi baadaye inapaki pale. Tutapiga mechi tarehe 6 na mechi ikiisha yatakuwa ni maamuzi sasa ya Young Africans. Turudi hotelini tukaoge hotelini au tukaoge kwenye ndege ya kwetu. Tutaamua wenyewe sasa pale kwamba turudi au tukaoge kwenye ndege mule mule. Na ndege kweli? Au tutaamua sasa tulale tuje kesho yake. Ndege ya kwetu. Tukifika tarehe 5 asubuhi, tukishamaliza kumpokea Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi atakuwa na furaha kubwa akitua pale Malawi akaiona klabu ya Tanzania iko pale inamsubiri. Atakuwa na furaha kubwa kwelikweli. Na furaha hii ni furaha ya Watanzania wote. Maana tulipofikia saa hizi ni iwe unataka au hutaki, Yanga tutakupa tu furaha. Tutampokea pale rais wetu. Tukishampokea rais wetu, tutakuwa na session kidogo ya mazungumzo. Young Africa tutakutana na rais wa Malawi, mzee wetu Chakwera. Sasa hapa mpaelewe vizuri. Tuna rekodi ya kupiga ubwabwa huku na rais wa Tanzania. Na inshallah tarehe 5 tunaweka rekodi nyingine kupiga ubwabwa Malawi na rais wa Malawi. Wale ambao mliibuka hapa, hii imewapita hii. Ubwabwa wa hapa, oh, mimi mchezaji wa zamani, mimi sijui nini, rais wetu ana huruma, walete nao. Mkaja mkadoea ubwabwa wetu pale. Sasa ubwabwa wa Malawi umefika ndugu zanguni. Hii ngoma ukisikia kula kwenye screen ndo hii. Kwa sababu ndugu wetu Azam TV watakuwa wako live kule. Hii ndo mtakula ubwabwa kwenye screen hii. Na meza nayo na meza huko. Kwa hiyo ukitaka kula ubwabwa wa Yanga lipia kingamuzi. Tonge na wewe huku. Hii ni maalum kwa Young Africans Malawi. Hafla maalum na rais wa nchi kwenda kujadiliana naye kidogo pale. Mpira wa Tanzania umefikiaje kule, wanachama wajisajili vipi kule, bwana Hersi anaulizwa pale kidogo, wanachama mfumo unaendeleaje? Mambo mengine mengine kule, mipango yenu ya kimataifa nini? Discussion hizo ndugu zanguni. Hapa yuko rais wa nchi ya Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hapa yuko rais wa Malawi, wanazungumza na rais wa Young Africans. Afu waandamizi huku tunasubiri ubwabwa sasa. Waandamizi huku tunasubiri ubwabwa. Zungumzeni, tutakuja kula ubwabwa. Raha iliyoje hiyo. Wakati sisi tunajenga timu tunachukua mataji, hamkujua mbele kuna nini. Sasa tumeshamaliza ubwabwa wa Dar es Salaam na Rais Samia, tunahamia Malawi kwenye ubwabwa na Rais Chakwera. Rama, utaenda Malawi? Ndio kawakilishe wenzako waandishi wa Tanzania, mmekula ubwabwa wa Malawi na Yanga. Sasa kwa heshima hii ambayo serikali ya Malawi imetupatia Young Africans ya kuialika klabu yetu kwenda kwenye maadhimisho ya sherehe za uhuru wa nchi yao, tukaenda kucheza pale na Big Bullets kwenye mechi ambayo wa Malawi wote watajaa uwanjani kushuhudia timu iliyocheza fainali ya CAF Confederation ikiuma pale. Maana haitokei mara nyingi kwao hii. Timu inacheza fainali ya CAF Confederation, fainali ya CAF, alafu inakuja kucheza kwenu. Kwa heshima hiyo na mwaliko huu wa rais wa Malawi pamoja na ndege maalum tuliopatiwa, rais wa Young Africans ameniambia niwaambie wa Malawi, yeye pia amewaandalia zawadi maalum wa Malawi siku hiyo. Ni zawadi gani? Mwanzoni wakati nazungumza kuhusu usajili niliwaambia tutashusha vyuma wiki hii mdogo mdogo. Lakini kwa upekee wa tukio hili, kwa upekee wa safari hii, kwa kuthamini kile ambacho serikali ya Malawi imekifanya kwa Young Africans, yuko mchezaji mpya tutamtambulisha siku ya kesho inshallah.
na atakuwepo kwenye safari ya kwenda Malawi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kutoka kwenye makaratasi wa Malawi watamuona chuma kipya cha Young Africans kwa ajili ya msimu ujao. Naanza kunong'ona nani nani nani. Tutamtambulisha huyu mchezaji siku ya kesho inshallah. Muda tutawaambia kupitia peji zetu, lakini kesho tutamtambulisha mchezaji mpya wa Young Africans. Kipekee zawadi kwa ajili ya serikali ya Malawi na mashabiki wa Malawi watakaokuja uwanjani kuushuhudia mchezo wa Yanga na Big Bullets. Kiko chuma kipya, chuma kweli kweli. Tutamtambulisha siku ya kesho kwa upekee wake wa siku hii. Na huyu mchezaji wakati tunamwambia bwana, sababu alikuwa kidogo yuko na mihangaiko yake, tukaambia unatakiwa uje haraka klabuni utambulishwe, unatakiwa usafiri na timu kwenda Malawi. Akashukuru sana, akasema sasa angalau, sababu yeye alikuwa anajua wananchi watakuja kumuona kwenye wiki ya wananchi. Akasema asante sana viongozi, hakuna kitu nilikuwa nakisubiri kwa hamu kama kuvaa jezi ya Yanga na kuwapa furaha wana Yanga. Kwa hiki chuma immediate leo kinaingia Dar es Salaam. Leo anatua makao makuu ya Young Africans. Ndugu zangu kina Amani wanashughulikia vizuri taratibu zake, tambulisho wake, na ni maalum, zawadi maalum kwa Malawi. Wataiona. Na nyinyi waandishi wa habari mtaiona zawadi maalum ya Rais wa Young Africans na kamati yake ya utendaji kwa serikali ya Malawi kwa kushukuru na kutambua thamani ya mwaliko ambao tumeupata. Nimewambia utambulisho ni siku ya kesho, muda tutawatangazia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kipekee kabisa nishukuru serikali ya Malawi, nimshukuru Rais Lazarus Chakwera kwa kuona umuhimu wa klabu ya Young Africans kushiriki kwenye sherehe hizi. Tunajua Afrika kuna timu nyingi, wangeweza kuchagua timu moja katika huo wingi wa hizo timu, lakini walichagua ubora na huo ubora upo kwenye klabu yetu ya Yanga. Tunashukuru kwa mwaliko huu. Ni mwaliko ambao unaonesha thamani ya klabu yetu, na sisi kama klabu ya Young Africans tumechukua wachezaji wetu wote bora ambao tutasafiri nao kwenda Malawi, lakini pia tumeongeza mchezaji mpya ambaye tutakwenda kumtambulisha kule Malawi. Tunaomba mashabiki wa mpira nchini Malawi jitokeze kwa wingi siku ya tarehe 6. Ni siku ambayo kwa kipekee kabisa uongozi wa Young Africans umewapa zawadi ya kuwapa mchezaji mpya aonekane siku hiyo. Mara nyingi player anaonekana kwenye wiki ya wananchi kama nilivyowaambia, lakini kwa heshima ya mwaliko huu na kuthamini kuja kusherehekea pamoja sherehe zenu za uhuru, chuma hiki kitaonekana siku hiyo. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi sana, na ikiwezekana tuweke rekodi nyingine ya attendance pale Malawi ya watazamaji wengi ambao wamekuja kutazama mchezo huo. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asante, tuendelee na ratiba nyingine.
Watazamaji wa Mafoto Media, kwa yale yote ambayo umeyasikia akiyazungumza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, ni pamoja na kupata mwaliko katika nchi ya Malawi kule wanapoadhimisha miaka 59 ya uhuru. Amesema kuwa klabu ya Young Africans pia imepata mwaliko kule Malawi, na siku ya tarehe 5 timu ndo itaondoka hapa kwenda Malawi, ambapo tarehe 6 ndo itakuwa ni sherehe maalum zinafanyika siku hiyo. Na kingine pia amesema katika dirisha la usajili wenyewe kwao Young Africans wameshafunga, ina maana kwamba wameshasajili wachezaji. Tukifikia tamati kutoka hapa Haula Mall, Mafoto Media, mimi ni Dickson George.